Sisi ni wana Simba. Sasa wanaopenda ni wengine waliokuja kutuunga mkono. Kwa hiyo msije mkasema sisi ni wapenzi wa Simba. Sisi ni Simba wenyewe bwana. Ni furaha iliyoje leo wana Simba kufikia hapa na kufurahia siku yao. Ninajua kwa sababu wengi ni vijana. Mimi nasema hivi, Simba ni jasiri. Nimeifahamu Simba kabla haijaitwa Simba ikiwa ni Sunderland. Nani anajua jina hilo? Ilikuwa ni Sunderland. Nimeifahamu tangu mwaka 53. Na iliitwa Simba jasiri kwa sababu gani? Kwa sababu tangu mwaka huo haijatoka ndani ya bora 10. Haijatoka. Lakini kwa ujasiri naweza kusema kwamba haijawa ya 4. Kama haikuchukua kombe inakuwa ya pili. Ikiwa ya tatu huwa tunasikitika. Kwa hiyo mganga mfawidhi, kwa kutoa shukrani hizo na kwa kuthamini kazi ya uganga na kuthamini kazi ya hospitali, kwa sababu kazi ya hospitali, waganga, kazi mnayofanya ni nyeti sana. Mimi huwa naiita, kwanza nikisema neno hilo mtaona leo mzee hana adabu. Huwa nasema binadamu hana thamani. Waganga, kazi ya uganga haina thamani. Utaithamanisha na nini? Kitu cha kutoa uhai hapa duniani ukithamanisha na kitu gani? Hakina uwezo ukakifananisha. Mtu angekufa, mganga anajitahidi, anamuokoa ambaye angekufa labda kwa sababu ya uzembe. Na waganga wanapofanya kazi huwa wanatibu maradhi ambaye angemsababishia mtu kifo ambacho hajapangiwa. Waganga wanatibu ugonjwa ambao ungemuua kabla hata ya siku, lakini kwa sababu ya juhudi zao wanamfanya mganga mgonjwa mpaka anapona. Lakini kifo cha uzembe uzembe, waganga hao wanajitahidi sana, wanapaswa kushukuriwa sana. Sasa wanasimba kwa siku yao ya leo, kwa kuthamini hali ya kazi ya uganga na kwa kuthamini wagonjwa, ndio maana wamejitoa leo ili kuja kutoa msaada angalau kwa kitu kidogo walichonacho. Mganga mfawidhi, tunaomba upokee. Tuko pamoja nanyi katika huduma zenu mnazozitoa na tutaendelea kuwepo, na ninaamini Simba haitakufa.